Rada za Huba.
Manipulation kwa Kiswahili tunasema ni kuadaa.
Mm.
Sasa kuadaa au mtu kukurubuni katika mahusiano au katika saikolojia ni pale ambako mtu anatumia ujanja, tunaita skills fulani, au anatumia ushawishi wake kwako kwa namna moja au nyingine, ambako inaweza kwa kujua ama kwa kutokujua, ili kuweza kutaka kupata matokeo anayoyataka yeye, ambako hapo wewe anakuwa amekuumiza.
Mm.
Yaani tunasema anapata kitu kizuri, wewe unakuwa umelose at your expense. Yaani kuna kitu umekosa kwa ajili ya kupata, au anafanya hivyo kwa ajili ya kukwepa kuwajibika kwa kitu ambacho amekifanya au kwa kitu ambacho anatakiwa kukifanya.
Mm.
Ni kukwepa majukumu. In general, hiyo ndo maana mtu kuadaa.
Okay. Mm.
Kwa tukianza kuweka mifano na namna, I think watu wataelewa zaidi.
Mhm. Mm. Okay.
Watapata point kwa ukubwa. Yes.
Mojawapo ya mfano nikitolea kwa vile ambavyo wao walihusianisha. Wamesema mtu unampigia simu apokei, akija kukujibu yani shoti tu.
Mm.
Lakini yeye akiwa na shida sasa huyu humu spidi 120.
Mm, unatakiwa kuwepo pia
Ehe. Lakini kuna mwingine hapa ni mwanaume amesema yeye kila anapoona simu ya mpenzi wake au SMS ni 30 tu, ni inaombwa 30.
na kuendelea.
Anaomba hela. Yaani hana mazungumzo mengine.
Okay.
Nimekumisi, ajibu. Ehe.
Ila akitaka hela.
Ehe.
Okay.
Na mtu mwingine pia anahudumiwa kila kitu. Ikifika swala la tendo, yeye sasa kama hataki, ila kama anataka vitu atakupa yote.
Mm. Inafanyika.
Hiyo imekaaje?
Okay. But hiyo sio manipulation, lakini matokeo ya manipulation, au inaweza ikapelekea manipulation, ila hiyo sio kurubuniwa, kwa sababu manipulation sio kutumiwa.
Mhm. Mm. Mm.
Unaona? Manipulation sio kutumiwa, lakini ni ile tu namna ambayo mtu anakuwa anataka kitu fulani kutoka kwako, while wewe anakuwa amekukandamiza, amekuumiza au amekudanganya. Kwa hiyo somehow ipo katikati. Yaani kama ni nyeusi na nyeupe, hiyo ni kama kijivu katikati.
Mm.
Mm.
Okay.
Sio nyeupe wala sio nyeusi sana.
Mm.
Yes.
Mm.
Na mifano mizuri tutaweza kuiweka kwenye makundi mazuri tukianza kujifunza namna ambazo watu wanatumia kuhadaa watu.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Tutaenda kuzigroup vizuri. Vingine utaona moja kwa moja ni kama mtu amekuwa manipulated, kwa sababu hiyo hata mtu anavyotaka kitu fulani inategemea amefanya nini mpaka mtu amempa kile kitu.
Mm.
Umeona? Yes, kwa sababu mara nyingi mtu anafanya hivi ili apate kitu anachotaka, au maybe sio kuna kitu anataka ila kuna kitu hataki kufanya au kuwajibika. Kwa tunavyoendelea kujifunza tutaenda kuvigroup hivi vitu vizuri, tutapata maana nzuri.
Mhm. Sawa sawa. So tunaenda moja kwa moja kwenye namna sasa unavyohadaiwa.
Yes, okay. Mtu anakuwa anafanya nini? Kwanza kwa introduction fupi, mtu asichukulie kwamba kukiwa na disagreement au kugombana kwenye mahusiano inamaanisha kwamba anakuwa manipulated au mtu anakuwa anamwadaa.
Mm. Mm.
Hapana. Kugombana au kutokuelewana ni sehemu ya mahusiano na inaonyesha kwamba mahusiano hayo ni sahihi, kwa sababu kila mtu ana mtazamo tofauti. Kwa hiyo mnavyokaa pamoja lazima kutaonekana na utofauti, kwa sababu mnakuwa mmekuwa tofauti, mnaona vitu tofauti. Kwa hiyo kwanza natamani kabla tujaendelea watu watoe mtazamo kwamba kama mahusiano yao wanagombana kwa kiasi ambacho sio kimezidi sana, mtu asije akahisi kwamba mwenza wake anamanipulate.
Mm.
Okay? Na mtu anamanipulate mtu vipi kwa kisaikolojia kwenye mahusiano? Kwanza anafanya kitu ambacho kinaitwa love bombing. Nikisema love bombing ni kama, haina neno la Kiswahili la moja kwa moja, lakini ni kama yani niseme ni bomb la kimapenzi.
Mm.
Kivipi? Kwamba anaanza anafanya vitu kwa ukubwa mwanzoni, kwa speed ambayo sio ya kawaida. Like ataanza kumsifia sana.
Mm.
Mm.
Yani kusifu kunakuwa kumezidi kutoka speed ya kawaida.
Nataka kukuoa.
Atamnunulia zawadi sana.
Mm.
Okay.
Anaweza kustate kwamba nitakuoa mapema. Like watu mmekutana siku ya ngapi?
Mm.
Labda siku ya tatu, mmeenda kwenye date, I mean mmesoti muda wa kuongea, mtu tayari ameshaanza kuleta promises kubwa ambazo kikawaida labda zinachukua muda mtu kusema.
Mm.
Kwa nini mtu anakuwa anafanya hivyo?
Mhm.
Mtu anakuwa anafanya hivyo ili tunasema kukusweep off your feet, yani kukutoa kwenye balance yako, ile mipaka yako, ile mitazamo yako, ile namna ambavyo unafanyaga vitu, ile kitu iwe kubwa kwako, yani inakupumbaza fulani.
Mm.
Kwa hiyo anafanya vitu nje ya ukawaida, yani unaona anakutext muda wote 24/7. Na utajuaje kwamba hata wewe kwamba labda mtu amewahi kukulove bomb, hicho kitu kilikuja kikapotea kwa ghafla sana? Kwa sababu of course watu wakikutana mara kwanza, ile bond tunaelewa inakuwa sawa, wanakuwa na attraction yao ni kubwa, kwa hiyo it's okay, lakini kuna ile ambayo imezidi, yani dates, promises, siku ya pili tumekutana, mtu anataka kupeleke aanze kukupa promises za ndoa, mfanye mipango ya maisha, anaanza kuambia kuhusu watoto, anahitaji
Mm.
Akakutambulishe kwao.
kusema ehe, umeona?
Okay.
Yeah, yani tunasema yani intensity ana create kitu kikubwa, na kama bomu tunavyojua huwa linashuka, lina explode mara moja.
Mm.
It means hauwezi hata kuhimili ile sauti inayotoka, ule moshi, kuona hilo penzi linakuwa hivyo, yani unakuwa unaona okay, hata kama kupenda, but this one is too much.
Mm.
Lakini hapo hapo ningependa kusema kwamba kuna mtu labda hajapata experience ya mahusiano au hana taarifa sahihi, anaweza akapata mtu ambaye anamtreat vizuri akajua anamlove bomb.
Mm. Mm. Mm.
Ndo hapo hapo nikasema tuweke hiki kipengele cha ku self sabotage. Ku self sabotage ni nini? Ni pale ambako wewe unajikwamisha mwenyewe, yani unadhani haustahili vitu vizuri.
Mm.
Kwa hiyo inawezekana kuna mtu asije akawa ameelewa vibaya, amepata mwenza au mpenzi mzuri anamfanyia vitu vizuri, akajaribu kudhani kwamba anamlove bomb. Hii self sabotage ni kuji self sabotage, ni pale ambako unajikataza wewe mwenyewe, unajilimit wewe mwenyewe.
Kwamba I don't deserve.
Maybe yeah, like unaona kama I don't deserve this treatment. Kuna mwingine labda ametoka kwenye mahusiano yalikuwa mabaya, then amepata mtu ana act kila kitu kwenye mstari mzuri, then akili yake inaanza kumwambia hapana, kitu kama hichi hakipo, yule watu ni kama wale wale tu,
Mm.
Anafanya comparison tena.
sijui anaanza kufanya comparison na anaweza asikate moja kwa moja like tuachane au sitaki unioe na nini, lakini akili yake itafanya vitu kama anaanza kumtafutia mtu makosa, yani kwa kujua, kwa kutokujua, like
Okay.
Mm.
huyu hapana, hii haiwezi kuwa real. Anaanza kuanalyze intentions za mtu, kila neno analomwambia anaanza kuwa analitafutiza. Kwa hiyo inaweza ikawa love bombing, ila unaweza kuwa una self sabotage. Kwa hiyo ni muhimu kuangalia usije ukapata mtu anayekutreat vizuri ukamkimbia, akiti shida ni wewe mwenyewe.
Okay.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Na kitu kingine, fact nyingine tunaita ni gaslighting. Gaslighting ni pale ambako mtu anakuwa anajaribu kupotosha ukweli au uhalisia. Kwa namna gani kwenye mahusiano, umestate issue, labda sikupenda kitu na kitu ulivyosema, ulivyoongea mbele ya wageni au mbele ya rafiki zangu, sikupenda.
Mm. Mm.
Mtu anachojaribu kusema hapana, wewe una mind vitu vidogo vidogo. Yani you are too sensitive.
Mm.
Yani huwezi kuchukulia vitu katika ukawaida, au maybe yani anakuchukulia kama you are crazy.
Mm.
Yani umeona, yani kuna namna haupo sawa.
Mm.
Umeona? Sasa kwa nini mtu anakuwa anafanya vile? Ni kukufanya usiamini ukweli wako. Uanze kuona like basi mimi inaonekana mimi ndo mbaya, mimi ndo na exaggerate vitu, mimi ndo mwenye makosa.
Mwenye makosa. Mhm.
Umeona? Na mtu anafanya hivyo ili apate anachokitaka.
Mm.
Kama nilivyosema, nia za manipulation, it's either mtu apate anachokitaka au asiwajibike kwa kosa. Sasa kwenye hii gaslighting, kupotosha ukweli, hataki kuwajibika kwa kitu
Hataki kuwajibika. Mm.
Ya, ndo ile type ambayo anakuhamishia makosa.
alichokifanya. Kwa
Okay.
anakuhamisha wewe makosa na kufanya usianze kuamini. So next time you want to bring an issue, unataka uongelee kitu fulani, utaanza kudoubt. Mi memory yangu kama iko sawa. Mbona muda ule nilimwambia ulisema hiki na hiki, akasema hapana, mimi sikusema hivyo, wewe ndio uko sensitive, utakuwa umecreate kitu akilini mwako.
Mm. Mm.
Sasa na kumanipulate vitu vipi kisaikolojia? Anaanza kutengenezea yale ambayo unaanza huamini hata wewe fahamu zako, kumbukumbu zako mwenyewe katika mahusiano yenu.
Mm.
And kingine kiufupi ni isolation. Kukuisolate ni kwamba anakutenga na watu wa msingi wa muhimu kwako ili aweze kukumanage vizuri.
Mm. Okay.
Kunaweza kuwa na mpenzi wako anakupenda, lakini kuna hii gonjwa la kitabia wanaita narcissist.
Mm.
Unaona? Sasa narcissist inawezekana Huyu mtu anakupenda, na sio wa kiume peke yao, ni hata wa kike wapo. Inawezekana anakupenda, lakini yeye upendo wake unatoka pale ambako ataona kuna faida fulani ambayo anaipata kwako. Hana uwezo sahihi wa kuconnect na watu, wa kuwa na huruma, tunasema empathy. Yeye hana hicho kitu.
Mm.
Sasa anawezaje kufanya hivyo vitu? Kwa sababu anahofia watu wengine wanaweza katambua kwa anatamani mpenzi wake awe mbali, asiwe close na watu, asiwe na support system, ili awe weak emotionally.
Mm.
Kwa hiyo unaweza kuta ataanza kukwambia, "Ah, mimi naona mama yako hanipendi bwana. Mimi naanza kuona wale rafiki zako kama wanipendi, yani kila akija kama wanifurahia, naona wanipendi kabisa."
Mm.
Na kinaweza kuwa sio kitu cha mara moja.
Anajitilisha huruma.
Anajitiisha huruma, anajitiisha huruma, yani anataka uone wale watu ni wabaya ili awe ndio your only person, yani yeye ndio dunia yako peke yako.
Mm.
Kwa maana
Ile
Mhm.
hiyo lengo lake kubwa inakuwa ni kwamba anaamini kipindi utakapokuwa huko na wale watu ukajaribu labda kusimulia ama kuelezea vile unaenda kwenye mahusiano, pengine atakwambia this is not right au huyu mwanaume sio, fanya hivi. Kwa lengo la hiyo isolation inakuwa ni hivyo, ubaki na yeye tu.
Yes, ili yeye ndo awe your only support, yani yeye ndo anakuwa msaidizi wako peke yake, mtu wa pekee peke yake. It means sasa akishafanya hivyo, unajua kitu kinachofuata ni nini?
Mm.
Yeye anakuwa na uwezo wa kukuumiza na kukuponya yeye mwenyewe.
Mm.
Umeona?
Kwa sababu ni yeye tu utaitakiwa kuzungumza naye.
Ehe, ndo yeye ambaye unaye, kwa hiyo atakufanyia kitu kibaya. Wengine unakuta na hii manipulation sio lazima mtu apigwe, inaweza au atukanwe au agombane au afanyiane vitu vikubwa. Inaweza kuwa ni kwenye vitu vidogo vidogo, lakini vinaleta effect kwenye saikolojia ya mtu kimapenzi.
Mm.
Kwa kama kwenye isolation ndo hivyo hivyo.
Okay.
Kwa hiyo anaanza kuweka vitu taratibu pembeni ili yeye akiwa anakuumiza awe ndo support yako peke yake. Yeye ndo ana uwezo wa ku heal pia.
Mm.
Umeona? Sasa akishafanya hivyo ina create addiction.
Mm.
Yaani kwamba huyu ananifanyia kibaya ananipa tena kizuri, yaani kama ugonjwa una dawa fulani. Kwa hiyo ugonjwa unatibiwa na dawa fulani peke yake.
Mhm.
Kwa hiyo obvious moja kwa moja unakuwa stuck naye na ni ngumu kutoka kwenye hali kama hiyo.
Mm.
Na wewe unakuwa sio upendo tena, inakuwa ni attachment, yani muungano wa lazima.
Yeah, na hiyo ni kama nimeiona. Hiyo ni common sana hiyo.
Mm.
Unaweza kuona yani yule toka amemuoa mtu fulani, yani sisi hatukanyagi pale.
Na sasa kwa
Yule mwanamke amemtengeneza kuwa adui.
bahati mbaya ladies, kuna wengine mentality yao iko hivi, anafikiri ile ndo kupendwa.
Eh.
Yaani kwamba my man amenipangia, hataki marafiki wabaya, hataki hivi na hivi, ameweka akili yake kwamba ni kweli ananitosha yule, sitakiwi kuwa social na watu wengine tena.
Mhm. Mm. Mbaya sana hii.
Okay.
Aha.
Yeah.
Lakini kuna uwezekano pia hao ndugu akawa wabaya. Kwa hiyo unatakiwa uchuje pia.
Yes, inabidi uangalie, yani kuna unaangalia kwa vingi, kwa sababu hata tukiongelea hizi njia ambazo mtu anatumia kumanipulate, at the end inabidi tujifunze ni namna gani tunaweza tukajiepusha na watu kutufanyia vitu hivi.
Mm. Mm. Mm.
Maana na moyo mtu akishakuharibu, akikumanipulate, akikufanya ukawa addicted na mahusiano ambayo sio sahihi, inaweza ikakufungia mlango na kukutana na watu sahihi au kurespond, kujibia upendo wa watu sahihi.
Mm.
Kwa lazima tu wasikilizaji wajue kwamba nawezaje nikajikinga mtu asije ni manipulate akaniharibu kisaikolojia ili baadaye nikashindwa kurespond kwa upendo ambao nitakuja nitaupokea baadaye.
Mm. Okay.
Yeah.
Sawa sawa.
Kwa one of the way tutaangalia kwamba ni lazima uwe u take time, u step back kidogo, yani sogea nyuma kwanza, alafu anza kuobserve mambo, alafu ni vizuri ukawa una note somewhere ili ujue ule mzunguko, ile pattern tunasema, yani kwamba everyday nikiconnect dots zinarudi pale pale, ili ujue kwamba maybe either kweli watu ni wabaya ama ni mtu anajaribu kuni isolate.
Mm. Mhm.
Yes.
Okay. Sawa bwana. Saa 5:18 sasa hivi. Mhm. Tumefahamu manipulation ama kuhadaiwa ni nini na njia ambazo waungwana huwa wanazitumia, walimwengu huwa wanazitumia kwa ajili ya kuweza kukuhakikisha wanakuweka kwenye mkono, huchomoki.
Lakini hii inafanywa na wote, sio wa kike wa kiume, ama tuwape dhambi wanaume?
Mm. Kwa hiyo zile za kwenda kwa sangoma zile hazipo.
Ni wote.
Ah, okay.
Kisaikolojia hizo hazipo. Hizo zipo kwenye upande mwingine.
Sasa popo Naomi, ni kwa nini kuna watu ambao sisi tunaona kabisa kwamba wako manipulated kwenye mahusiano yao, lakini kwa nini wao hawaoni? Ni hawaoni, wanaamua kupuuzia au hawafahamu kwamba kinachoendelea katika mahusiano haitakiwi kuwa vile?
Okay. Kwanza, Watu mara nyingi wanao manipulate wengine, yani ambaye utakuta na hizi pointi zote, mara nyingi tunaita ni narcissist.
Mm.
Sasa narcissist kabla hajapata mtu wakaenda kumanipulate, au wewe kwa nini uta attract narcissist, mtu ambaye anapenda kumanipulate na kuwadaa watu?
Mm.
Kuna vitu anakuwa anaviangalia. Either mtakuwa mmeanza kwa kujuana, anaweza kaa mfanyabiashara mwenzio, kabla mjafika kwenye ile uhusiano, rafiki yako, mnapiga story au mnafanya kazi pamoja. Kuna vitu anaviangalia.
Mm.
Ehe, sasa moja, huwa anaangalia huyu mtu anauelewa kuhusu ya hivi vitu. Umeona?
Okay.
Hiyo ni point ya mwisho. Kingine huwa anaangalia kwamba huyu mtu ana huruma iliyopitiliza.
Mm.
Mtu akishakuwa na huruma iliyopitiliza tunaita wale watu ambao ni empathetic.
Mm.
Unaona, ana huruma fulani iliyopitiliza. Huyu mtu mara nyingi mtu hata akimfanyia ubaya, anavyoomba msamaha, yeye ana moyo fulani wa kusamehe kuliko pitiliza na kuachilia watu.
Mm.
Kwa hiyo narcissist anakuwa anaangalia, okay, huyu ana moyo wa huruma sana
Mm.
Mm.
na naona hata anavyotreat watu wengine, huyu mtu hana mipaka. Point ya pili anakuwa anaona, okay, huyu mtu kumbe hana mipaka.
Mm.
It means hata mimi naweza nikamfanyia hivi vitu, na kwa sababu si ana huruma, yeye anaona kwamba nabidi asamehe zaidi, ndio moyo wake ulivyo.
Yeah. Mm.
Au anakuwa anaangalia huyu mtu ana character ya people pleasing, tunaangalia ni people pleasing, yani anapenda kuridhisha watu kuliko hata anavyojiridhisha mwenyewe.
Mm.
Wale wanaomba msamaha hata bila makosa.
Ehe, hata bila makosa, yani yuko radhi mahitaji yake yeye, kitu anachokihitaji, anachokipenda kikae nyuma, mahitaji ya wengine yakae mbele.
Mm.
Kwa hiyo narcissist huwa ana observe hivi vitu na anavyo ndo vitu ambavyo anavitaka kwa partner wake.
Okay.
Umeona? Ndo kujibu swali lako kwamba watu wengine wanakuwa hawajui au hawaelewi ni kwa
Mm.
Mm.
sababu wana hizi character. Mtu mwingine anapenda, yani ana ile desire ya kupendwa sana.
Mm.
Ehe, ana desire kwa anakuwa anaangalia huyu anapenda sana kupendwa sana na ana react sana kwenye vitu vidogo vidogo, yani attention ndogo zinamsumbua yeye, kwake yani ni vitu vikubwa.
Mhm.
Unaona?
Okay.
Ndio maana wanasema sometime hivi kuwa na exposure itakusave kwenye kuwa pleased na vitu vidogo vidogo, yani kuridhishwa na vitu vidogo vidogo. Vitu vidogo sio vya kupewa the way mtu ana act. Mwingine tu mtu akimtext kidogo asubuhi unaendeleaje, yeye amesha magnify ni kitu kikubwa.
Mm.
Hampi mtu muda wa kumuona tabia yake ikoje, anaenda vipi, anaamua vipi, ratiba zake zikoje, anachukulia vipi vitu. Yeye tayari ameshafungua moyo 100% yupo. Kwa hiyo narcissist anakuwa anaangalia kwenye mfumo huo.
Mm.
Kwa hiyo ndio maana watu wengine inakuwa ni ngumu kujua hivi niko manipulated au hapana, kwa sababu ana moyo wa kusamehe uliopitiliza. Na narcissist huwa haingii tu kwa mtu yoyote, kwa sababu mtu mwingine atamshtukia.
Mm. Okay.
Na kitu ambayo mtu anapenda kumanipulate watu, hapendi kukaa sehemu ambayo mtu hata react kwa vitu anavyovifanya. Yani anapenda akifanya mtu alie,
Mm.
Mm.
ahangaike, apologize. Yeye kama hivi amesema kitu mtu alivyomwambia, ah, hamna, wewe ndio utakuwa ulikosea, mimi sikusema hivyo bwana, acha kumind vitu vidogo.
Mm. Mm.
Mtu itakuwa kweli bwana, mimi ndo nitakuwa msumbufu. Anapenda watu hivi. Ila akiona mtu huyu mtu ana self esteem kubwa, yani namna yake ya kujiamini na kujithamini ipo kubwa, hawezi kuingia.
Mm.
Kwa hiyo na wenyewe huwa wana vitu wana analyze. Inaweza kawa bila yeye kujua, ila kama wanavyosemaga, unavyokuwa namna fulani, kuna aina fulani ya watu una attract.
Mm.
Kwa hiyo inaweza asikae kuanza kunota na andika, lakini ana feel energy yako kwamba wewe hujiamini, wewe unapenda kuhurumia watu ulivyopitiliza, wewe una hivi na hivi, wewe hauna elimu kuhusiana na hivyo, wewe uko desperate sana kupendwa.
Okay.
Ujue na ukiwa una njaa sana ya kupendwa, hata yeye wanasema hata yani ukiwa na njaa unaweza ukala chochote.
Mm. Mm. Mm.
Mm.
Kwa hiyo wanaangalia vitu kama hivyo. Of course.
Okay, kwa kumbe ni weaknesses tu mtu anakusoma kwanza. So basi huku nje tukawa tunashangaa sana, ndio maana ndugu yangu Ibia hapa alisema watu wanaanza kuwaza ukarogwa. Sisi tunaona kama, lakini we huoni.
Nice.
Lakini kuna namna manake kwa maelezo yako tangu tumeanza ama kwa vile ambavyo nimeelewa ya tatizo la afya ya akili.
Yeah, of course, sana kabisa. Na addictions.
How?
Ha, unataka ujue how?
Mtu akitaka kufahamu how.
Yani how kwenye point ambayo nilikuwa niendelee nayo ni kufanya nini? Hot and cold behavior. Na hisi last time tuliongelea ni tabia kuwa baridi na moto.
Na moto.
Baridi na moto.
Mm.
Sasa hii inaendaje? Au tukisema breadcrumbing. Unajua kila mkate, sema hivi vitu vingine havina maneno ya Kiswahili ya moja kwa moja.
Mm.
Okay.
Tunasema breadcrumbs ni pale ambako unajua ukichukua slice, unavyoila kuna vichembe huwa vinadondoka chini.
Mm. Eh.
It means mtu anakupa taste kidogo ya upendo wake ambaye haiwezi kukushibisha. Yeye ni kama yupo, ni kama hayupo.
Mm.
Ni kama anakupenda, ni kama hakupendi. Sasa na akili huwa Inakuwa inasubiria, yani kitu kisha kiintroduce inakuwa inasubiri kupata kwa ukubwa. Na nikisema kama hiyo hot and cold ni kwamba leo anakufanyia vitu vizuri vizuri vizuri, yani inakuwa kama cycle, kama siku
Okay.
Mm.
3.
Mm.
Baada ya siku 2 zinazofuata anakuwa cold. Yani kama ajali, anapoa fulani, kama vile
Anapoa. Kama sio yeye.
Mm.
sio yeye.
Mm.
Hivyo hivyo anakuja anaamka tena baada ya siku ngapi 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 ngapi, anarudi tena, anaenda anarudi. Sasa kitu kishakuwa kimetengeneza cycle, kinakuwa loop, ni mzunguko tayari.
Mm.
Umeona? Na unavyojua kamba nilionyoosha na mviringo nilouchora ni tofauti.
Ndio.
Kamba ina mwisho, kuna kulia na kushoto, ila mzunguko ni mzima.
Mm. Mm.
Unaendelea.
Umeona? Kwa hiyo inakuwa upo addicted tayari kwamba mbona anafanyaga vizuri, itakuwa tu kuna shida. Kwa hiyo
Ngoja
Mm.
unakuwa
nisubiri.
Atabadilika.
yes, atabadilika.
Mm.
Kwa hiyo anakuweka kwenye mstari wa kuwa na matumaini ambayo hayawezi kuja kuwa fulfilled, yani hayawezi kutimilizishwa.
Unakuwa unasubiri tu
Unakuwa unasubiri. Kwa hiyo atafanya vizuri, anakuja anafanya tena vibaya. Kwa hiyo inatengeneza, ndio tunasema toxic relationship. Ni mahusiano ambayo ni sumu, ni mabaya ambayo yanakusababishia afya ya akili.
Mm. Yeah.
Kama ile tulivyosema, mtu anakugaslight, tayari anakutengenezea mtazamo fulani, unakuwa huamini akili yako, huamini idea zako.
Mm.
Yaani unavyokuja when it comes muda wa kuongea naye, kitu akikataa unaanza kujihisi okay, mimi siku itakuwa siku
Mm.
kwamba yeye yuko right always.
sawa.
Bwana hivi na hivi, ah, sio.
Sio,
Itakuwa ndo hivyo hivyo.
Mnakaa mnafikiria.
yes. Na anavyokuambia labda wewe uko sensitive sana, ina maana anakutengenezea ile ya kusuppress emotions zako.
Mm.
Yaani unakuwa unajikandamiza hisia zako, hauwezi ukasema kitu hata kama umejisikia vibaya.
Mm.
Unaanza kuona mimi ndo nitakuwa na makosa. Sasa hicho kitu kikienda kwa muda mrefu inaua jinsi ambavyo unajithamini, namna ambavyo unajitazama, namna ambavyo
Yeah.
Kujiamini.
unaweza ukajieleza. Kitu kikiwa kipo sawa, tayari kisaikolojia imeshakaa vibaya.
Mm. Mm. Okay. Sawa sawa. So nimeanza kuona madhara hapo kwamba pia unaweza ukawa una hizo afya za akili, matatizo, lakini pia ndo ukaanza kutengana na watu kwa sababu huoni wala usikii.
Ndio.
Chingine ni nini?
Sisi tunajua umependa. Kumbe uko kwenye tatizo.
Kingine,
Kingine madhara sasa ya manipulation.
kingine madhara ya manipulation.
Mm.
Okay, afya ya akili kama ulivyosema inatengeneza kutokujiamini.
Mm.
Inatengeneza kutokujiamini.
Kutokujiamini.
Na kingine kikubwa kiuhalisia inaweza kufanya ushindwe kufunguka kwa ajili ya opportunities za mbele, ambavyo hapa tuko moja kwa moja katika eneo la kimahusiano, kwa sababu ina tayari inakufanya imesha kuharibu kisaikolojia.
Mm. Mm.
Kwa uwezo wako wa kupokea hata baadaye akitokea mtu ambaye yuko self, tunasema yuko healthy, yuko sawa, inakuwa inakutengenezea ndio hiyo unaweza mpaka ukaanza ku self sabotage.
Mm-hmm. Yuko. Mm.
Unaanza kumtafutia mtu makosa bila hata wewe kujua, na sio kwamba haumpendi au hutaki awe karibu na wewe, ni kwa sababu hofu yako imepitiliza.
Mm.
Na hichi kitu kimetengenezwa kidogo kidogo.
Okay.
Yaani ni afadhali ujue kitu kije kwa mara moja kuliko kitu ambacho kimekuwa kilianza kama mbegu kabisa, imeshakuwa ni mzizi mkubwa.
Mm.
Kwa hata kikitoka kinakuwa kinaacha vidonda fulani. Kwa hiyo
Kwa hii
Mm-hmm.
inakucost tayari.
Mm.
inafanya pia kuna wakati unapoteza watu sahihi kwa sababu tu una hofu atakavyofanya vizuri zaidi ndivyo ambavyo unawaza mbona aliyopita pia alikuwa anafanya. Itakuwa vipi?
Yes, yes.
So kwa mfano, kabla sisahau swali langu, mtu sasa, kwa sababu tumesema hawa wawili ili wawe pamoja, maanake kuna mwingine yuko na weaknesses hizo, lakini mwingine yuko imara kwa ajili ya kumcontrol yule mwingine.
Ndio.
What if mtu akabahatika ama akapata watu ama kwa namna yoyote akafahamu kwamba anadhibitiwa au anadanganywa, anatakiwa achukue hatua zipi kwenye hayo mahusiano?
Ndio achukue hatua zipi?
Kutoka, kukimbia, kumrekebisha mwenzake, yani ni nini ambayo inawezekana kwa haraka haraka kwa ajili yake?
Okay. Kukimbia. Endapo akikutana yani
Amebahatika kujua, yani sasa na amejua kwamba hivi ninafanyiwa sivyo, huyu
Na manipulator.
okay.
mtu yeye yuko hivi.
Okay. Okay. Kwanza ushindi wa kwanza kwenye issue yoyote ni ku recognize, kutambua na kukubali. Unajua mtu anaweza akatambua lakini hakubali.
Mm.
Yaani kusema okay, kweli hichi kitu ni mimi ananifanyia, hapana. Yaani ukishaona umejua, kubali. Usianze kutaka kuanza kupaka paka rangi kwamba itakuwa ni hivi, itakuwa ni hivi, itakuwa ni hivi, hapana. Kwa sababu moja kwa moja huyu mtu hana nia nzuri na wewe.
Mm.
Anajaribu kuchezea hisia zako ili yeye tu anataka kitu anachopata muda wote.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo cha kwanza ni kutambua na kujua.
Mm.
Alafu cha pili, kitu ambacho manipulators huwa hawapendi na kitarudisha your power back, yani kitakurudishia nguvu na uwezo na stamina yako, ni usireact.
Mm.
Kwa sababu narcissist Muda wote wanakuwa wanataka ureact kwa kitu ambacho anakifanya.
Kwa usipofanya natamani akaongeze
Mm.
Yes, yeah.
dawa. Yani kwa nini aje react? Kwa nini aje kasirika?
Anakuwa anataka ureact, anakuwa anataka ukasirike, anataka akuone ukiwa hopeless, kwamba yeye ndo awe msaada wako pekee.
Mm.
Kwa hiyo ukijua hivyo, cha kwanza unatambua, alafu unakubali. Unaona, then usianze kureact kwa vitu ambavyo anakuwa anavifanya, kwa sababu ujue hapa tunaongea, tupo kwenye kipindi, lakini kuna mtu yuko na mtu kwenye hatua za mbali zaidi, labda wana watoto wangapi, na
Mm. Ndio. Mm.
Mm.
either ana option, ndio maana nimesema
Mm.
Yes, hakuna namna ya kutoka.
hii point, ana mwingine ana option ya yuko kwenye mahusiano
Mm.
Mm.
tayari, yupo kwenye ndoa, au wamezaa watu wangapi wanatarajia kufika hiyo sehemu, na
Yeah.
Ndio najua leo.
yeye labda kwa mtazamo wake anaona hana option ya kutoka.
Mm.
Okay.
Unaona, so what do you do? Ndo nasema usianze kureact, kwa sababu manipulators most of the time anakuwa anataka ureact kwa kitu ambacho amekifanya, kwamba akikufanyia hivi uwe mnyonge, ufanye hivi na hivi, no, hapana.
Mm. Mm.
Acha kureact, tulia, usimuoneshe hisia yoyote, kwa sababu yeye wewe unavyoreact, unavyopiga kelele, hata ukilia, mwingine unakuta hagombani naye lakini analia, yeye kile ni kama chakula kwake,
Mm.
Anapenda.
unamuongezea nguvu.
Mm.
Yani either anajua au hajui, au unajua hujui, kile ni chakula kwake. Yeye tayari unampa balance zaidi. Kwa yes, anajua ana nguvu juu yako ya kukuumiza na kufanya chochote ambacho anakuwa anaona natakiwa awe anafanya.
Amewin. Mm. Okay.
And kitu kingine cha kufanya, jitahidi urecognize zile patterns, yani uzitambue ule mzunguko wa tabia zake. Kama nikisema kitu huwa anafanya hivi, nikifanya kitu au wanasema ku name the behavior, yani itaje ile tabia ambayo anakuwa anaifanya, kwamba hapa kitu unachofanya unajaribu kucheza na hisia zangu, mimi nakumbuka ilikuwa ni hivi hivi na hivi, na usielezee sana.
Mm. Mm.
Anakuwa anaanza kujua mtu anajitambua, kwa sababu hawapendi mtu
Mm.
Jitambua.
anayejitambua na mtu ambaye anajua thamani yake.
Mm.
Okay.
Kwa sababu si ndio kitu alikuwa anakiangalia kwamba huyu mtu hajui thamani yake. Kitu kingine kwa manipulator, yani anza na wewe kujijali na kujitunza, kwa sababu yeye amesha na uwe support system yako wewe mwenyewe, kwa sababu yeye anataka yeye ndo awe anakuumiza na baadaye anakuheal kwa kutoa upendo akiwa yeye mwenyewe, kitu ambacho sio sahihi kabisa.
Mm. Mm. Mm.
Kwa hiyo ukianza kumuonyesha unajijali, unaanza unafanya vitu katika uzuri na ukubwa, anaanza kuhisi anakosa control kwako.
Okay.
Lakini ni vizuri kuwa makini, kwa sababu mwisho kusikia cases, mtu anaona labda alikuwa anamcontrol na kumuumiza mtu, baada ya kuona anafanya vizuri, anaanza kujitunza, react, au unakuta wengine wapo kwenye ndoa, anaanza kuhisi labda ana mtu mwingine pembeni.
Mm.
Kwa anaanza mwingine anatumia njia ngumu kumdhibiti. Anaanza kumkataza kutoka huku, kufanya hivi, hivi na hivi, hivi na hivi. Kwa hiyo ni vitu ambavyo vya kuwa navyo aware na kila mtu kutokana na mtu ambaye anaye na pale ambako anaenda, ni vizuri kuangalia na kujitahadhari asije akatumia njia ngumu, kwa sababu yule mtu wewe unavyoreact na unavyoteseka, yeye ni
Mm. Okay.
Mm.
chakula kwake, au unavyokuwa mnyonge.
Kwa hivyo kuna wakati pia unaweza kujitambua kwako ukaleta pia hasira pale ndani.
Anakuwa anaanza kuwa na hasira kwamba anakuwa anaona kwa nini anilishi?
Kwa nini haumii? Kwa nini halii?
Yes, kwa sababu kile kitu yeye kwake ni chakula kabisa kama vyakula vingine. Kwa ni afadhali kuwa makini pale ambapo mtu.
Sasa mbona kama naona tena huyu manipulator naye ana tatizo. Kwa nini afurahie mtu akiwa ana shida?
Aha, sasa manipulator au narcissist yeye kuanzia muda hana uwezo sahihi wa kuconnect na watu.
Okay.
Unaona, alafu yeye mtazamo wake ni kwamba mapenzi ni control. Yani love ni kucontrol mtu. Alafu yeye kwa sababu unajua watu wengi wakishindwa kusort shida fulani walionayo, anapenda ihamishe kwa watu wengine iwe ya wote.
Mm.
Kwa hiyo kwa sababu ana shida fulani ya kuconnect na watu, hajui namna sahihi ya kubond na watu, kwa hiyo anatumia ile weakness yake au kutokuwa kwake sawa kutaka kuona at least na yeye anamatter, yani asiwe tu useless
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
nini, kwa anajaribu kutafuta power, yani at least naonekanaje, yani na mimi yes, yeah.
Utawala wake na yeye.
Okay.
Na hiyo iko tu kwenye nini, kwenye maeneo mengi, yani mtu akiona okay, yani mimi siwezi kuwa useless 100%, yani yes.
Anatafuta mtu wake anayemudu.
Kwa wa kumudu au wa kufeed pale ambako yeye anakuwa na gap.
Mhm.
Kwa hiyo mtu anayekuwa manipulated sio kwamba anakosa sana kama yule ambaye ana manipulate mwingine, lakini mpaka unaruhusu mtu anakuwa na kumanipulate, it's either kuna vitu hauvijui au havielewi kama tulivyoongea hapo awali.
Mm. Okay.
Yes.
Kwa hiyo lakini inaweza kumbadilisha huyo mtu.
A narcissist,
Ama ni kazi sana kwa sababu si ndivyo alivyo.
Ni kazi. Ndo ndivyo alivyo. And kitu kingine tena, narcissist anaangalia ni mtu ambaye anapenda kufix watu. Kama alivyosema, naweza nikambadilisha, anakuwa anaona wewe una ule moyo wa kuona watu wanabadilika sana bila kuwa na mipaka.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Kwa hiyo tabia nyingi mbaya sio hiyo tu, hata ulevi na vitu vingine, inahitaji mtu aamue yeye.
Okay.
Umeona?
Mm.
Yes, kwa sababu na hiyo ni character disorder, lazima apate mtu wa kumsaidia kwenda step by step, na sio mtu tu, lazima awe na utayari zaidi ya 100% kwamba anatamani afanye vizuri.
Mm.
Kwa hiyo abadilishe mitazamo yake juu ya mahusiano, juu ya upendo, na kujua kwamba hahitaji kumcontrol mtu ili ampende.
Mm.
Hahitaji siku zote au nyakati zote yeye ndio awe anapata kitu ambacho anakuwa anakihitaji.
Mm.
Kwa sababu mahusiano ni pande mbili. Yaani huku anapata, huku anapata, sio mimi tu peke yangu.
Okay. Mm.
Na sihitaji kumfanyia mtu vitu vizuri pale tu ambako kuna faida napata. Hapana. Yani kwa sababu yeye sio tu toy imekaa hapo, ni two way street, ni vitu ambavyo kinatoka huku kuja huku na kuja huku na kuja huku.
Yeah.
Yaani wote wewe unanipa na mimi nakupa, tunamwagiana ule, yes, ule upendo.
Mm.
Rada za Huba.
Ambayo wao wanaamini kwamba hizo ni manipulation ambazo nadhani kwa vile ulianza watajua kwamba sizo, labda ni changamoto zao tu katika mahusiano.
Yes.
Mhm.
Japo sio mbaya, tunaweza tukazi.
Kwa mfano mmoja nasema?
Sasa huyu anatoa ushuhuda wa mtu kwa nini? Amesema tu yeye kuna mwanaume sijui ni huko kwao, akasema amemrubuni binti moja, jina lake ni fulani, kamwandika. Amesema kwa kumpa biashara amsimamie na kumwahidi atamlipa posho kwa mwezi, tena atamlipia chumba cha kuishi na chakula atamlisha, lakini cha kusikitisha anamlazimisha mapenzi kwa nguvu. Je, hiyo iko kwenye aina gani? Kwenye ile mada ambayo tunazungumzia leo.
Okay. Yeah, that part ni kuhusiana na power au nguvu au mamlaka, ambako mara nyingi tunavyozungumzia power au mamlaka au influence watu wanaokuwa nayo iko kwenye makundi kama matano. Sasa hiyo ina maana ni in terms of finance, kifedha.
Mm. Mm.
Unaona? Yes. Mtu anaweza akawa na nafasi kwa mtu kwa sababu ana uongozi. Unajua, ama influence. Mtu anapokuwa ni kiongozi wako au umemkuta ni manager ama ni msimamizi wa eneo lako la kazi, ni rahisi akikwambia ufanye kitu mara nyingi unafanya. Kwa sababu gani?
Mm.
Kwa sababu ana cheo. Tunaita ni legitimate, ana nafasi.
Mm. Okay.
Sasa au mtu ambaye anakuwa yeye ndo ana hold power ya kifedha, tunasema kwenye finance, yeye anakuwa na uwezo wa kucontrol kwa sababu hela tunahitaji katika namna nyingi. Kwa that is not manipulation, ni control.
Mm.
Na kwa nini amepata confidence ya kucontrol? Kwa sababu ya fedha. Ina maana hilo duka si lake na kila kitu. Unaona?
Mm.
Yes, kwa hiyo ametumia mamlaka yake au fedha kuweza kuleta influence kwa huyo binti. Kwa hiyo in terms of hivyo, kwa sababu power au mamlaka ipo katika, yani mtu gani anakuwa ana nguvu katika maeneo fulani.
Mm.
Inaweza ikawa kwa sababu ya fedha, mwingine kwa sababu ya uongozi, nyingine inaweza ikawa kwa sababu na jinsi mtu alivyoweza kuinvest kwa watu wengine. Amefanya nini kwa watu wengine. Unaweza kukuta muda mwingine kuna kadi ikapita ya harusi, unaweza kuona mtu sio kwamba ana hela sana au ana nini, lakini kwa nini watu wamerespond kwa wingi? Ni huyu mtu ni wa kawaida, anataka mchango wa harusi. Ni kwa sababu ya jinsi ambavyo mtu alikuwa ana invest kwenye maisha ya watu wengine.
Maisha ya watu wengine kabla.
Yes, kabla ya hapo. Kwa hiyo inaanza inaleta uwezo wako wa kuwa na power.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ni control. Haja manipulate, lakini control ambayo anayo kwa sababu yeye ndo ana hold, yeye ndo ameshikilia ule usukani wa kifedha hapo.
Mm.
Kwa anajaribu kutumia nguvu yake ya kifedha kumanipulate mtu mwingine. Kwa sababu akifanya hivyo anaweza akapromise atakupa vitu fulani fulani na fulani. Kwa anakuwa na nguvu tayari, ana uwezo wa kuinfluence, kukushawishi.
Mm.
Na ushawishi sio mara zote unakuwa ni mzuri au wa taratibu. Ushawishi unaweza ukawa ni kwa hali ambayo sio njema kama hiyo.
Yeah.
Yes.
Kwenye hii hawa manipulators hawa, wengi wao ni wa kike au wa kiume?
Wengi ni wa kiume.
Mmeanza sasa.
Kwa sababu ya system ya maisha of course.
Rada za Huba.
Yaani jinsi ambavyo manipulator anamsupport mtu wa kumanipulate.
Mm.
Kitu kingine huwa anaangaliaga makuzi ya mtu. Huyu mtu amewahi kuwa kwenye Yani anaangalia makuzi na mahusiano uliotoka.
Mm.
Akishasikia kwa story in one way or another. Kwa hiyo hiyo ina apply pia. Mtu ambaye ni manipulator inaweza kuwa amekuwa katika sehemu ambako kulikuwa hakuna upendo, au upendo kwao ilikuwa ni kitu adimu, ni kama ni kitu cha kununua, yani lazima uearn, lazima ufanye kitu special ili uoneshe upendo, ili uwe appreciated, ukubalike na wazazi na katika familia yako.
Mm. Mm.
Unaona, anakuwa anaona hivyo vitu. Kwa hiyo amekuwa akiviona, na yeye upendo kimekuwa kwake ni kitu adimu, ama anaona kuwa na hisia ni kama ni weakness, tunasema ni udhaifu, ni kitu ambacho sio sahihi, ni udhaifu, yani unaruhusu, ni kama ujinga kwake.
Yeah. Mm.
Unawezaje kumpenda mtu?
Umeona? Yes, yes.
Ndio hao wanauliza unawezaje kulia kwa ajili ya mpenzi?
Unaweza kulia kwa ajili ya vitu vidogo vidogo. Ndio maana ukisema kitu chako kama tulivyosema kwenye gaslighting, atakwambia you're too sensitive. Mimi sikusema hivyo bwana, potezea. Kwa nini unaongelea mambo yani madogo madogo kama haya? Mbona vitu virahisi hivi?
Mm.
Acha. Ila ukikutana na mtu ambaye ni healthy, atakwambia samahani, pale nilikosea.
Okay. Mm.
I think next time nitafanya hivi na hivi.
Mm.
Kwa hiyo sometimes hata manipulator au narcissist anaweza aka pretend kuomba msamaha kwa vizuri, lakini unajuaje huyu mtu hana nia nzuri?
Mm.
Anakuwa anarudia kitu kile kile.
Every day.
Na anaomba msamaha kila siku.
Mm-hmm.
Anaomba msamaha, anaweza akajitilisha upole, akalia, akagaragara, lakini intention zake unazijua.
Mm.
Na uzuri, kitu ambacho skill inabidi uwe nayo ili kuepuka manipulator, lazima uwe mzuri wa kuamini vitendo kuliko maneno.
Maneno.
Yes, kwa sababu anaweza akalia akakupromise next time itakuwa hivi na hivi na hivi, na sio tu kuamini vitendo, kwa sababu anaweza kufanya vitendo kama hivyo akalia akaomba msamaha, lakini wewe unaangalia kuna mabadiliko. Umeona?
Mm-hmm.
Kwa kuna watu wamekuwa kwenye nyumba ambayo upendo ni kitu nadra, kuonyesha hisia ni ujinga, yani akionyesha hiki na hiki, mimi nifanye na hivi na hivi, tusi sogea huko sijui nini, kwa amekuwa anaona hisia ni udhaifu, hisia ni kitu kibaya, siwezi nikakuwa nikionyesha hisia. Anaanza kuona na watu wengine wenye hisia kama ni wajinga. Sasa kwa sababu yuko broken tayari, lazima atafute where anaweza akapata power.
Mm. Okay.
Yes.
Sawa. Sasa hapa kuna makundi mawili. Hawa ambao wanaweza wakatengana, lakini hawa ambao sasa ndio hivyo wamefika mbali kama ambavyo tumegusia gusia.
Mm. Mm.
Inabidi tuendelee.
Mm.
Wana ndoa, wana watoto, familia kubwa.
Mm. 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 Mm.
Ndio unakuja kugundua leo unavyosikiza Rada za Uba hapa.
Ndio, okay.
Kuna hizo njia pia umetuambia kwamba anza kujitambua wewe, lakini pia mambo mengine mengine, si ndio?
Mm. Mm. Select. Mm, mm.
Cha haraka zaidi cha kumshauri yule ambaye yuko kwenye ndoa ni kipi ili asiendelee kuumia, lakini pia yule mwingine naye asijifanye kuwa chizi kwamba atambuliki.
Mm, mm. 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 Mm, mm.
Ni nini?
Mm.
Tukianza na huyo ambaye anaumia na yule ambaye anajifanya chizi.
Haya, tuanze na Mwanga bwana.
Okay. Sasa huyu ambaye anaifanya chizi, sio njia, yani ukianza kuweka tegemeo kwake wewe ndio utaumia.
Mm.
Oh, unataka uangalie way out ya kwako.
Iko ni kitu inabidi wewe ambaye unafanyiwa kitu ndio uamue, kwa sababu ile issue imekuwa kwa muda mrefu, inabidi mtu aamue yeye. Ukikaa kwa matumaini sana, itaendelea, yani ule mchezo unaendelea kwako.
Mm.
Sasa atakuwa kufanyia wewe na wewe unajifanyia.
Mm.
Atafanya tu kitu kidogo utaona labda angalau kidogo. Yani anakuweka katikati, yani unakuwa unasubiria kitu fulani kitokee ambacho huna uhakika ni lini kitatokea.
Mm.
Kwa hiyo kwa asilimia kubwa itaendelea kuumiza wewe. Kwa hiyo ni issue ya yeye kuamua, yani mtu aamue kwa moyo wote, okay, naona hapa sifanyi vizuri, nataka, nahitaji msaada niwe bora. Kwa hiyo ni issue ya yeye kuamua.
Okay.
Ila kwa yule ambaye yeye ndo anakuwa
Mm. Anaumia.
manipulated, kitu cha kwanza, point zile zile, ndio maana nikasema akiti naongea nikasema kuna watu ambao wako katika situation ambayo hawezi kutoka.
Mm.
Kwa namna yes, na iko kule kule kote kote zinaendelea kusimama.
Zinawaka kote kote.
Kwa hiyo ni mtu kuamua na kusema hivi vitu nimeviona na asianze kuvipaka rangi, kwa sababu ujue tatizo usipolikubali linaendelea.
Mm.
Kwa hiyo inabidi utambue, alafu ukubali hichi kitu kipo na mimi ndo nafanyiwa.
Mm.
Alafu kitu kingine ambacho unatakiwa ufanye, uache kureact pale ambapo unataka reaction fulani kutoka kwako.
Mm.
Hebu acha kukulisha ile ego yake kwa kupiga kelele, kwa kulia sana, kwa kubali kuomba msamaha pale ambako issue inakuwa sio wewe kitu umekifanya.
Okay. Sawa sawa.
Next, kwa sababu mtu anakuwa hawezi kuondoka kwa muda huo, practice kujiendelea kujitunza, na kujipenda wewe kama wewe na kuzikubali hisia zako. Anasema validate your emotions. Kama unaona hichi kitu kweli ni real, amefanya, kimeniumiza, usianze kukubali vile ambavyo anajaribu kufanya wewe ujihisi kama ni mjinga, ujihisi kama ni mpumbavu.
Mm.
Alafu tafuta supportive system kwa namna moja au nyingine. Inaweza ikawa labda kuruhusu kwenda kwingine, lakini unaenda kanisani. Ehe, unaweza ukapata wanawake wenzio, wasichana wenzio ambao wanajoin pamoja, mnaenda mnasali pamoja, mtatafuta system, unaanza taratibu ili usimpe nafasi sana ya yule kureact kwa haraka na kuprevent kwa haraka.
Mm.
Kama nilivyosema, mwingine yuko anakuwa manipulated lakini hamna hata kazi anayoifanya. Huyu mtu ndo anampa kila kitu.
Mm.
Kwa hiyo maybe mambo yakienda kwa haraka zaidi itamcost huyu mtu.
Okay.
Kwamba atamshtukia akiwa nini nini hivyo. Kwa hiyo unaanza kuapply vitu taratibu, lakini vizuri pata supportive system. Unaweza kawa unaenda msikitini, unaenda kanisani, kuna wenzio ambao utakutana nao, mtakuwa mnasali pamoja, utaenda jumuiya na nini, vile vitu taratibu vinaanza kukusaidia kuconnect na kuwa na network nzuri na watu wengine.
Mm.
Somehow unaanza kuwa stable taratibu na usireact kikubwa, yani usifeed ile njaa yake ya kukuona unateseka, usimruhusu akuone unaendelea kuteseka, unaendelea kuhangaika kutokana na vitu ambavyo amefanya.
Okay. Mm.
Itaendelea kuharibu kisaikolojia na yeye ataendelea kufaidika.
Mhm. Mm. Haya bwana. Ni kama tumetembelea kila sehemu.
Mm.
Au kuna sehemu.
Japo kuna vitu vingine I think ni vichache, kimoja tu I think ambacho hata last time tuliongea kwa uchache.
Mm. Mhm.
Sasa kuna viwili. Kuna kitu kingine wanasema triangulation. Yaani ni kitu kikiwa tri ni vitatu, of course kinakuwa kitu cha pande tatu.
Mm.
Mtu anakumanipulate na kulaghai kivipi? Ni pale issue ipo kati ya nyinyi wawili. Inaweza kata katika marafiki, lakini mtu anajaribu kuleta upande wa tatu kwenye issue yenu.
Mm.
Inaweza isiwe direct kwa kuenda kumwambia, lakini analeta hizo mbona.
Mbona? Mm.
Au atasema yani hata fulani anasemaga yani wewe huwaga una react sana kila kitu.
Mm.
Sio mimi tu, hata wenzio wanasemaga yani wewe ndo tabia yako.
Mm.
Sasa anafanyaje? Anajaribu kukushusha chini uanze kuona kama kila mtu yupo against wewe, na ni kama ana magnify weakness yako, which hata sio weakness yako.
Mhm.
Kwa anakuondolea confidence kwamba sio mimi tu bwana, na watu wengine wanasemaga yani wewe unapenda kuexaggerate mambo, yani unapenda ugomvi.
Okay. Mm.
Hata rafiki zako kazini wanasemaga, anaanza kuleta third part ili kukufanya ukose confidence kabisa.
Mm. Okay.
Unaona, na anaweza kutengenezea hata ugomvi na watu wengine. Hata rafiki zako anaweza sitaje moja kwa moja. Hata rafiki zako siku hiyo unavyoongea nao, yani wewe ndio tabia yako bwana. Wewe huwezi, yani unapenda sana kuongelea vitu, yani unapenda sana ugomvi.
Mm.
Yani wewe ni mchoyo.
Mm.
Unaweza labda umemwambia kitu ana hivyo, au mtu anakuwa anakukosoa kila muda. Na hiyo bado anajaribu kushusha jinsi ambavyo unajithamini.
Mm.
Hiyo nguo umependeza, lakini ungefanya hivi hivi na hivi na hivi, au ungeonekana kama yule mwenzio fulani.
Mm.
Umeona tayari hiyo inaua confidence ya mtu kwa namna moja au nyingine, au mtu anakuchunia ile silence treatment.
Mm. Mm.
Hiyo ni namna nyingine. Na hii inatumika sana. Na hii sasa na wadada wanaitumia sana.
Hai sana.
Yani anapenda.
Huyu amecheka atakuwa fundi.
Na
Hehe.
Tutaiongelea tena.
ongea
Ah, sawa sawa. Watu wengine pia huko wanakutana na maswaiba yao. Lakini kuna hii issue ambaye yeye anasema anahisi tu anapendwa, afanyiwi hizo manipulation kwa sababu anapima hata namna ambavyo macho yake yalivyo.
Okay.
Hii saikolojia ya macho pia nafikiri tuliwahi kugusia siku, wanasema macho pia anaweza akaonyesha mtu anakupenda au hakupendi.
Kuna energy.
Anasema macho yanaficha vitu vingi na
Lakini yanaficha vitu vingi. Macho yana energy, lakini kwa mtu ambaye ni expert anaweza ana pretend.
mm,
Ni kama kwenye hizi nani, hata ukiangalia movie za crimes.
mm,
Mwingine ambaye amesomea vizuri, hata kwenye ile mashine kama unaonaga kwenye movie, kuna watu wanawekeaga kitu kama mikononi,
mm,
yeah.
alafu inakuwa anauliza maswali.
Na akisema no inakataa, kama ni yes.
mm,
Ukidanganya inaonekana. Sasa kuna wengine kama ushawahi kuona kuna mtu anakuwa trained akiuliza maswali, kwa sababu
Okay.
mm,
unavyodanganya kuna kitu kinakuwa tofauti katika ubongo wako. Sasa mtu ambaye amekuwa trained hata akifanya hivyo Hata kama amedanganya pale haisomi.
Mm.
Hiyo amekuwa trained kabisa.
Okay.
Ah, najua kwamba hapa nijizuie kwa hivi.
Kuna namna anakuwa na hata kwenye mahusiano hivyo hivyo.
Okay.
Kwa kama mtu hana nia ya kukurubuni hapo utaona, lakini kama ana nia ya kurubuni kuna namna
Mm.
Anakuwa perfect sana.
kama anakuwa perfect fulani hivi.
Okay.
Yes.
Haya.
Sharubuniwa kijana hapo.
Mm.
Sasa kijana sharubuniwa hapo.
Ah, kuna mtu amesema hapa yeye anapima macho.
Wewe unapimaje? Hujui psychology, psychology hujui unampima vipi mtu macho.
Ah, si anaona pale upendo umejaa makopakopa akiangalia hivi.
Mm?
Ah, sawa.
Japo desire inaonekana, yani mtu akiwa anakiadmire kitu kuna
Eh. Mm.
Kwamba mtu anataka.
namna ambavyo akiwa anataka kitu na nini na nini, lakini kwa mtu ambaye anajua anachokitafuta na kurubuni ana pretend vizuri, ndio utasema oh my God, nilikuwa wapi?
Mm.
Ulikuwa wapi siku zote kijana?
Mm. Kwani Tutu Efraimu alikutumia swali?
Mie hata
Eh, mbona anasema tumuulize swali lake.
ai, nadhani tulichelewa kureply kule.
Ah, Efraimu Mabena. Au alikutumia wewe?
Mm,
Hapana, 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 hapana.
Ni swali gani hilo Efraimu unataka kumuuliza Naomi?
mm,
Mm. Anasema usiondoke mpaka tukuulize.
ajibiwe live.
Mm.
Ngoja tusubiri swali.
Asiondoke tena.
Ah, sawa, sisi tunashukuru.
Okay.
Ya, nafikiri hivi vitu kadiri tunavyozidi kuwapa watu watakuwa wanaendelea kuelewa. Na ukiangalia pia tupo kwenye jamii ambayo mazoea ni mengi kuliko mabadiliko.
Ndio.
Na ku accept mabadiliko pia inakuwaga ni ngumu.
Mm.
Mwingine anaweza kaona kama unajua sana, kumbe unamrekebisha ama unajaribu tu kumweka sawa, lakini mwingine anaona yeye ndo anajua zaidi kuliko wewe. Kwa hiyo changamoto hizo, ila hii manipulation kama ambavyo tumeiona ni issue kubwa sana.
Yes, of course.
Labda kama kuna lolote la kuzungumza ku final.
To finalize, okay. Okay, kuna kitu nakutana nacho mara kwa mara, hata ukienda kwenye mitandao ya kijamii, kuna mtu atasema kwa nini wakati wote na attract, navutia, unakuwa na mahusiano na mtu wa aina hii ambaye labda tunasema wanasemaga hayuko emotionally available, kwa sababu mtu anaye manipulate obvious mara nyingi hayuko emotionally available, yani hisia zake haziko open kuconnect na wewe au kuzielewa za kwako.
Mm. Mm.
Na mtu anaanzaje kutokuzielewa hisia zako na kuziheshimu? Ni kwa sababu hata za kwake hazifanyi hivyo hivyo. Kama tulivyosema, narcissist au manipulator amekuwa katika mazingira ambayo hisia zinadharauliwa, haruhusiwi kusema kitu ambacho anajisikia.
Mm. Mm.
Hisia inaonekana ni kitu kama cha kipumbavu au ni kama ishara mtu anakuwa ni mnyonge.
Mm.
Kwa hiyo mtu anaweza akasema kwa nini every time nakuta mtu wa kwanza nilikuwepo naye, wa pili nikilink nakuta kama ni mtu mmoja, lakini tupo katika miili tofauti.
Mm. Watu wale wale.
Yaani kwake watu wale wale, yani type ya vitu ambavyo vinakuwepo ni vile vile.
Mm. Mm.
So unafanyaje ukiona hii imekuwa ni kama hatima yako, au labda haupo kwenye nafasi ya kuendelea kwenye mahusiano tayari, upo kwenye ndoa au katika sehemu ambayo una uhakika huwezi kutoka, lakini kuna makosa kama haya kwamba mtu huyu ni wa namna fulani kama tu wale wa nyuma waliopita.
Mm,
Mm.
Kitu ni kwamba kama vile vyote havijabadilika, wewe ndio unatakiwa ubadilike
of
Okay.
ili upate matokeo ambayo ni ya tofauti.
course.
Mm.
Usiattract tena manipulator, kwa sababu na degrees za kumanipulate au za narcissist zimetofautiana.
Mm. Yeah.
Kuna mwingine yupo 50%, 60, 100, unaona?
Mm.
Kuna mwingine amemfanya mpaka mtu wake unaonaga mpaka amemfungia ndani kabisa. Hata yule mtu akifanya vitu vibaya sio kwake tu, hata kwa watu wengine unakuta anamtetea.
Mm.
Ina maana ameshamharibu kisaikolojia kabisa na madhara. Kwa hiyo zile degree za mtu kwa manipulator zinatofautiana. Sasa ni wito kwa wasikilizaji, ili uvutie vitu vya tofauti na uwe na matokeo tofauti kwenye mahusiano, ni wajibu wa wewe kuanza kubadilika ili vitu vianze kuwa vya tofauti.
Mm.
Kwanza tumeshajifunza hapa kwamba manipulator anaangalia vitu gani na yani anajuaje character ya mtu ili aweze kumanipulate na asiwe ni mtu ambaye hisia zake zimefungika kwa wengine. Anakuwa anaangalia wewe una mipaka. Kwa hiyo anza kuweka mapema. Either upo katika sehemu ambayo ni kikomo kwako au wewe bado uko katika uchaguzi.
Mm.
Kwa sababu hata kama wewe bado haupo kwenye ndoa, uko bado kwenye kuchagua, usipobadili ndani, hata uwe na watu 100, utaendelea kupata matokeo yale yale.
Okay.
Kwa hiyo Anaanza kama tulivyosema, anaona vitu gani, hivyo vitu anza kubadilisha. Anza kujifunza kuweka mipaka, kusema hapana kwenye baadhi ya vitu. Sio tu vya kimahusiano, kwenye kitu chochote kile. Akiwa anaomba umfanyie mtu kitu ambacho ni nje ya uwezo wako, anataka au yeye akufanyie kitu ambacho wewe haupo huru nacho, jifunze kusema hapana. Kwa sababu na huyu mtu mara nyingi atajaribu boundaries zako. Huyu atakuja atajaribu mipaka yake. Ngoja huyu mtu nimwambie siku fulani najua atakuwa kazini, lakini nataka nimwambie aspendi muda na mimi au aje tuonane.
Aache kazi.
Aache kazi. Huyu mtu ana uwezo wa kuvunja vitu vyake fulani vya msingi kwa ajili yangu. Anaanza kuangalia huyu mipaka yako iko stable au unaivunja vunja tu kutokana na condition au unavyojisikia. Kwa huwa wanajaribu, na inaweza isiwe direct, na hata mtu ambaye sio manipulator, hata mwanaume tu mwingine akiwa anatafuta type ya woman ambaye anaweza akamatch naye, kama anapenda kuwa na extent fulani ya control kwako, ataanza kuijaribu mipaka yako, either kwa kufanyia wewe kitu ambacho ulimwambia upo comfortable au kwa kutaka umfanyie kitu ambacho hauko tayari nacho. Kwa ni vizuri na kuwa na mipaka, sio kuwakataa watu au kuwatenga watu. Mipaka ni mizuri kwa sababu inatusaidia watu sahihi wawe karibu sana sana na sisi, na wale wabaya waondoke, ya ambao hawaheshimu mipaka.
Wanaondoka.
Kwa hiyo mipaka sio kitu kibaya, na watu ambao wanakupenda wataheshimu mipaka yako. Umeona? Ya, kwa ni msingi kuzingatia kuwa na mipaka, kuzingatia kuanza na kujipenda wewe mwenyewe, ambayo itakusaidia kuwa na self esteem, kuwa na ile confidence ya ndani ya wewe mwenyewe. Kwa sababu ukiwa na self esteem unajua uthamani wako, hauwezi kuwa pleased au kupumbazwa na attention ndogo ndogo. Na utakuwa na uwezo wa kusogea pembeni kabla vitu havijawa vibaya zaidi.
Okay.
Kama unaona mtu ananifanyia na leo anakuwa baridi, leo moto, leo baridi, leo moto, kabla haijakuaffect kisaikolojia, haijakudhuru, unakuwa na uwezo wa kukaa pembeni na kutafakari vitu na kuweza kusema vitu ambavyo unavitaka na vitu ambavyo huvipendi.
Huvitaki.
Na obvious mtu ambaye ni narcissist, kwa sababu anataka kuwa na power, ukiona mtu amemshtukia anakosa nguvu. Na kujifunza kuto react kila kitu. Anavyokuona unalia muda wote kwa makosa ambaye amefanya yeye, unamcompare kila muda na nini na nini. Anavyoona huyu mtu nafanya kila kitu, naona mtego wangu hajanasa, yeye anaanza kujitoa.
Anaona hatafurahi.
Yes, kwa ni vitu vya msingi. Yes.
Rada za Huba.